Naomba zingatia haya yafuatayo. Moja, nataka upate huu ufahamu. Tambua ya kwamba mtu aliyebeba ukamilifu wa kiungu ndiye mtu aliyekamili kukamilisha mengine. Mtu aliyebeba ukamilifu wa kiungu ndiye mtu aliyekamili kukamilisha mambo mengine. Yaani inabidi mtu awe mkamilifu ndo aweze kukamilisha mambo yake. Awe na ukamilifu wa kiungu. Biblia inasema Roho anamimina vipawa. Wakorinto ule wa kwanza 4, 12:4 mpaka 9. Anakukamilisha wewe kwa kukugawia vipawa, karama. Lazima uwe na karama za Mungu. Na hii kazi inafanywa na watumishi wake wakina sisi. Biblia inasema Efeso 4 kuanzia 11 12, nitasoma ule wa 12, anasema kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu hata kazi ya huduma itendeke. Mungu ameinua mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji, walimu. Lengo ni nini? Kumkamilisha mtakatifu. Kwa hiyo wewe unatakiwa kukamilishwa. Mungu alimwambia Abraham Mwanzo 17:1, akamwambia uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Mungu anawabariki watu waliokamilika. Mungu anawainua watu waliobeba ukamilifu wake. Unaweza kusema sasa mimi nawezaje kuwa mkamilifu? Efeso, nimesema Efeso 4:11, 12. Mungu ameinua mitume na manabii ili ukamilishwe kwa kupitia injili na mafundisho unajengwa. Kwa hiyo mtu aliyekamilika anaweza kukamilisha ajenda. Mtu aliyekamilika kiroho anaweza kukamilisha mambo. Mtu aliyekamilika kiimani ana uwezo wa kutengeneza maisha. Only the perfect person can perfect. Jambo la pili, mwanadamu anayefanya yale tu ambayo Mungu ameandaa. Yaani mwanadamu anayafanya yale tu ambayo Mungu amemwandalia. Akiitwa huyu ni waziri wa sayansi na teknolojia, tunataka tushuhudie yale anayoyafanya kipindi chote cha uwaziri wake yawe yanahusu sayansi na teknolojia.
Amen.
Akiitwa huyu ni waziri wa afya, basi tunaamini kwamba huyu atashughulika na mambo ya afya zetu.
Amen.
Ila ameitwa waziri wa afya, lakini anajihusisha na mambo ya sayansi na teknolojia, huyu katoka nje ya njia. Vile vile kila mwanadamu ni waziri fulani katika idara fulani. Yaani wewe hapo ulipo, wewe ni waziri, wewe ni taasisi.
Amen.
Kuna jambo ambalo Mungu alikwisha lipanga, alikwisha liandaa kwa ajili yako.
Amen.
Siku utakapofanya yale ambayo Mungu hajakuandalia, hutakaa uone matokeo ya kushangaza, hutakaa uone ustawi, hutakaa uone kuinuliwa, hutakaa uone kufanikiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu unayoyafanya Mungu hajayapanga kwako. Kila mmoja ana wajibu wa kubaini hivi Mungu amemwandalia nini. Na neno la Mungu linasema, anasema Mhubiri 3:11, mwanadamu asivyoweza kuivumbua kazi ya Mungu. Kwa hiyo mwanadamu ana kazi ya kubaini kazi ya Mungu. Mungu amemuleta huku duniani afanye nini? Yaani wewe hapo ulipo ni special kwenye jambo fulani. Wewe hapo ulipo kuna jambo Mungu anataka uhusike nalo. Ndio ukaende ukazalishe huko maendeleo, uende huko ukatawale huko. Wewe hutafanya kila kitu, ila utafanya kitu. Ila ni kitu gani unatakiwa kufanya? Ni kazi yako kukaa na Mungu. Mungu akwambie nimekuandalia hili.
Mwanadamu yule ambaye ameacha kufanya kitu, anafanya kila kitu, ukweli atapoteza yote na hatapata kitu. Kwa maana imeandikwa Wakorinto wa kwanza mlango wa 2:9. Anasema kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Kwa hiyo mimi kuna mambo ambayo Mungu ameyaandaa nije niyafanye. Kuna kiwango cha maisha Mungu alikwisha niandalia nije kuishi. Aina ya mke unayetakiwa kuoa umeshaandaliwa. Sio kila mwanamke mzuri ni wa kwako utaoa. Sio kila mwanaume mzuri atakufaa kuwa mumeo. Utamsikia mweza, mimi napenda mwanaume ambaye ana sauti ya besi. Besi, kwani hilo ni gitaa? Mimi nataka si mwanamke si. Sikiliza, inawezekana wewe mwanamke, mwanaume wako ambaye Mungu kamwandaa ana kasauti kembamba kama cha kwako. Kazi yako wewe ni kuvumbua. Ila huwezi kuvumbua ukiwa mwilini, lazima uwe wa rohoni. Sema amen. Uwe muombaji, uwe mfungaji, uwe mtu unayekesha, unamtafuta Bwana mpaka Bwana anakuambia njia yako ni hii hapa. Sema amen. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, acha Bwana akakuongoze katika njia aliyokuandalia. Bwana akakuongoze katika njia aliyokuandalia. Pale Misri waliishi, walizaana, walijenga na kujenga, lakini pale hapakuwa mahali pao pa kudumu. Mungu anajua mpaka mahali gani unatakiwa kujenga nyumba yako ya kuishi wewe milele na milele. Kazi yako ni kugundua hivi ni wapi, ni Dodoma, ni wapi, ni Mtwara, ni wapi, ni Lindi, ni Arusha, ni wapi, Iringa. Yeye ndo anajua. Tatu, mwanadamu aliyebarikiwa na Mungu ndiye ambaye ana nguvu na neema na access ya kujenga dunia yake na kuitawala. Ni mwanadamu pekee aliyebarikiwa na Mungu ana uwezo wa kutawala, wa kujenga na kutawala dunia yake. Ana uwezo wa kuijaza dunia yake kwa kadri anavyotaka yeye. Kama nilivyosema, Adamu alibarikiwa kwanza na Mungu ndo akapewa Eden. Yaani Adamu ameenda Eden akiwa tayari ameshabarikiwa. Usitake Mungu akupe Eden kabla ya baraka. Taka kwanza kubariki ndio uende Eden. Bwana Yesu asifiwe. Nne, hii muhimu. Elementi zozote za giza ndani yako, elementi zozote za giza ndani yako zinachafua utakatifu, zinaharibu ule uungu ulio ndani yako. Yaani chochote cha kuzimu kikikaa ndani yako kinachafua, kinaharibu, kinachelewesha, kinazorotesha, kinavuruga yale ambayo Mungu ameandaa kwa ajili yako. Hapa pana kazi mbili. Kazi ya kwanza ni kujitenga na kila aina ya unajisi, na kazi ya pili ni kupambana kumtafuta Mungu, kila ambacho shetani alikipanda kwako kitolewe. Kwa sababu mwanadamu yoyote ambaye anaishi katika uchafu hawezi kuvipata vilivyo visafi toka kwa Mungu. Mwanadamu yoyote Aliyepandikiziwa vitu vya shetani ndani yake hawezi kuviita vitu vya Mungu vikaja. Shetani ni mjinga na hana akili, lakini nakuambia ukweli, shetani sio mjinga kama watu wanavyofikiri. Yesu kuna mahali alisema, anasema muwe wajanja, muwe na busara kama nani? Kama nyoka, kama shetani. Kiufupi, watu wanatembea na chip memory card za shetani. Yaani watu wanaishi na memory. Yaani shetani ameweka mifumo yake ndani ya mtu. Popote unapokwenda na kucontrol, anajua uko wapi. Shetani ana uwezo wa kukucontrol kujua unaongea nini, unawaza nini, kaweka chip zake. Sasa hizi chip za shetani zilizowekwa ndani, hizi memory card hizi zinatakiwa ziondolewe. Sema amen. Ziondolewe hizi memory card. Tumfanye Bwana aweke memory card zake. Sema amen. Ili wakati wowote shetani kila akikutafuta, sema mbona simpati, mbona simpati, mbona simsikii, mbona simuoni, anasema na huyu Bwana ameniwahi, amemchukua akaweka vitu vyake. Sema amen. Sema ye. Mwambie jirani yako, memory card ya shetani humu ndani lazima itolewe. Watu wanatembea na memory card za shetani. Wanawaza vile shetani anavyotaka wawaze. Wanaongea vile shetani anavyotaka wafanye nini? Wanajikuta wanatenda mambo yale ambayo shetani anataka wafanye nini? Kaweka mifumo yake shetani humo ndani. Sasa Mungu Yesu anasema kila pando ambalo baba yangu hajalipanda lazima kwanza lifanye nini? Ling'olewe. Ni pando gani ile ambalo liko ndani? Memory card, mifumo yake shetani. Hii mifumo hii ndio inayomsababisha mwanadamu ashindwe kufanya mambo mazuri, kwa sababu ile mifumo yenyewe imetengenezwa kwa ajili ya kufanya mambo mabaya. Mwanadamu anashindwa kuinuka kwa sababu ile mifumo kazi yake ni kumshusha mtu. Mwanadamu anashindwa kusonga mbele kwa sababu ile mifumo kazi yake ni kumrudisha nyuma. Mwanadamu anashindwa kucheka na kufurahi kwa sababu ile mifumo kazi yake ni kumfanya mwanadamu awe na huzuni, awe amechanganyikiwa, awe na msongo wa mawazo. Oh my God. Kila mfumo ambao shetani aliupandikiza ndani yako lazima Yesu aje autoe. Nasema pambana, Yesu autoe kwa jina la Yesu. Mwanadamu anahitaji kuwa na furaha, lakini imewekwa mifumo ya kumfanya awe na huzuni. Mwanadamu anatakiwa afanikiwe kimaisha, lakini ndani yake imewekwa mifumo ya ukata, shida na dhiki. Yani muda wote aone dhiki, anukie dhiki, yani muda wote aongee dhiki, akitembea personality yake ya kidhiki dhiki, kwa sababu ya ile mifumo ya dhiki iliyo ndani. Kwa jina la Bwana ninakutangazia mifumo hiyo itang'olewa na Bwana. Danieli anasema, Biblia inasema Danieli 1:8, Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala divai. Alikataa chakula kwa sababu alijua ni kila chakula cha mfalme nikanywa na divai yake, hey, kuna mifumo ya shetani itaingia ndani. Ile mifumo ikiingia ndani itanizuia mimi kufanya ninachotaka. Nataka niwaambie hivi, dhambi yoyote unayoijua inaua, inadhorotesha utakatifu wako. Hutaweza kufanya unachotaka, afu utabaki kumlaumu Mungu. Unasema Mungu haonekani, Mungu haonekani. Mungu yuko. Mungu anaonekana. Hata leo kuna mtu atatoka hapa atamuona Mungu. Yuko. Yuko Mungu, yuko, yuko. Hapa hapa kwenye matenti Mungu yupo, anajitokeza. Ila kuna mwingine atamuona Mungu na mwingine hatamuona Mungu. Nani atakayemuona Mungu?
Yeye ambaye anamwambia Bwana, mimi nimekataa unajisi kwa namna yote, naomba unisamehe, natoka hapa naenda kujitenga na chakula, kinywaji, naenda kujitenga na makundi, maskani, naenda kujitenga na aina fulani ya watu. Kuna watu fulani ukikaa nao tu dakika 5 tu washakupoteza. Washakupoteza. Kwa sababu ndani yao kuna memory card zinazowaongoza wao pamoja na wanaowazunguka. Dunia ya maendeleo inasema ukitaka kujijua wewe ni wa aina gani kesho, angalia watu watano wanaokuzunguka, unaweza ukajua kesho unatoboa au unatobolewa. Angalia watu watano walio karibu na wewe sana, ndio utajua unatoboa au unatobolewa. Maana wale wanaokuzunguka watahakikisha unatobolewa, wale wanaokuzunguka watahakikisha unatoboa. Mwangalie jirani yako, kumwambia tuanze hapa hapo kwanza. Wewe jirani, tumekaa wote hapo, wewe ni wa aina gani? Ni bora ubakie kuwa peke yako kuliko kuwa na marafiki ambao wakiwa nao tu mnaenda kwenye mapombe, mkiwa nao tu mmeingia tu kufanya vitu fulani, ukiwa nao tu umeingia kufanya vitu fulani. Yaani ni bora ubaki mwenyewe na Yesu. Acha roho ya mazoea kwamba nampenda sana huyu, nikikaa naye huyu, nikichanganyikiwa na niliwaza. Wewe wa kutuliwaza sisi wote ni Yesu peke yake. Peke yake. Sema ye. Jambo la tano muhimu, ujazo ule wa giza uliojaa ndani ya mtu. Ujazo ule wa giza uliojaa ndani ya mtu unatakiwa kuwa replaced na ujazo wa nuru, utukufu na nguvu ndani yake. Yaani mwanadamu kabla hajakutana na Yesu, giza linatawala nje na ndani yake. Sasa ajenda ni kuitoa hii mifumo ya shetani, kulitoa ili giza ndani yake. Sasa kile kiwango cha giza kilichojaa ndani ya mtu, kama kiwango kilichokuwepo ni kilo 5 cha giza, natolea mfano, basi kiwango cha nuru kinachotakiwa kuingia ndani kinatakiwa kiwe kilo 10, sio kilo 1. Pepo mchafu amtokapo mtu, hicho tu 11:24 Mathayo. Pepo mchafu amtokapo mtu. Mwanadamu yoyote kabla hajakutana na Yesu ana pepo mchafu. Yaani na wewe hivyo ulivyo, mimi kabla sijakutana na Yesu nilikuwa na pepo mchafu. Utajuaje una pepo mchafu? Unafanya mambo machafu. Nimewahi kuuliza, hivi pombe inanukia? Piga pombe alafu nenda chooni. Alafu atoke mtu ambaye hajanywa pombe aende wapi? Tena upige zile za kienyeji, kunywa ile common. Huku kuna pombe gani Arusha? Hizo mbege mbege hizo, piga hivyo vitu sijui, piga hivyo vitu alafu nenda chooni. Au piga hivyo vitu, amka asubuhi, fanya ha, wakae watu watano, watakwambia nenda kapige mswaki. Kwanza ni chafu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema mmekuwa hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Kwa hiyo pepo mchafu anatoka, Roho wa Mungu anatakiwa afanye nini? Aingie. Wakorintho wa kwanza 3:16. Pepo mchafu atoke. Na lazima tupambane atoke. Maana pepo mchafu akikaa ndani yetu tunaendelea kufanya vituko. Aingie Roho wa Mungu ndani yetu. Ili nini? Tufanye mambo mema, mambo mazuri. Sema haleluya. Sema haleluya. Kwa hiyo tukifukuza pepo, Bwana wewe usiendelee na maisha yako yale yale. Kaa na hao wanaofukuza pepo ili wakuhakikishie kuingia Roho wa Mungu ndani. Yaani yule anayefukuza pepo yule kaa naye ili amfanye Roho wa Mungu aingie wapi? Kama ambavyo tunasema pepo toka, tunasema Roho wa Mungu njoo. Sema amen. Piga makofi. Mara zote nasema, mara zote shika kwenye akili yako, mtumishi wa Mungu yule ambaye anakuombea na kukubariki mambo yako yanakwenda, kaa naye vizuri mpaka mwisho wa dahari.
Kwa sababu yeye aliyeyaondoa ukafurahi, siku utakapoachana naye yale aliyoyaondoa yanarudi tena. This is a principle. Ndio maana Yesu kuna siku alifungua watu 10, alafu akaja mtu mmoja kushukuru, akasema wale wengine wako wapi? Alikuwa anamaanisha kwa nini wale 9 hawakai na mimi kama huyu? Akimaanisha kwamba bila mimi nyie hamwezi.